Okay.
Yeah.
Hivi kwa lugha nyingine tuseme ndio umeachika au umeacha?
Hamna, mimi sijaachika, nimeacha kwa muda. Kwanza sema tu mume wangu ana bahati kwa sababu nilivyomfumania mimi sijamfumania ndani kwangu, la sivyo ningetoka na kichwa cha mtu. Shida tu wanaume hamriziki, sijui mnatakaga mpewe nini.
Unampa yote?
Amna bana, yaani nyewe mna uwezo hata mkapewa mwanamke kama malaika vile. Kwa sababu ukipita naye huku ushaona kimbaombao na wakwako amejazia. Ushaona kimbaombao tena umegeuka nini? Yaani nyie sijui mnataka nini? Hamwezi rizika, mvumilie tu kula maharage, maharage, maharage.
Nimeona nimtembelee Lilian nyumbani kwao ambapo yeye sasa hivi yupo, na kama unavyojua nilikuletea exclusive interview ambayo niliongea na mume wake nyumbani kwao kule ambapo yeye ametoka, na mume wake akawa amesema kwamba alikuwa ameenda kuona mpira, sijui alikuwa wapi, amerudi nyumbani hajamkuta hivyo yani. Sasa niko naye hapa na kwa maelezo ambayo nimeyapata kwa bi mkubwa hapa kupitia TV nyingine, anasema kwamba amemfumania. Sasa sisi hatuelewi, tumwamini nani, tumwache nani? Mimi naitwaga Mtu na Nusu, hii ni Utaipenda TV. Subscribe kwa taarifa zaidi. Mambo vipi?
Poa kaka.
Uko fresh?
Yeah, namshukuru Mungu niko poa, God ana bless.
Huyu ndo wewe ambaye nakujua.
Yeah, of course, bila shaka ni mimi.
Kiingereza kwa mbali.
I can try bro.
Okay.
Yeah.
Hivi kwa lugha nyingine tuseme ndo umeachika au umeacha?
Hamna, mimi sijaachika, nimeacha kwa muda.
Umeacha kwa muda.
Eh, akili yangu ikikaa fresh basi nitarudi.
Okay, sawa. Bwana mimi nilikutana na husband wako baada ya kuona zile posti ambazo umeposti ukasema kwamba nyumbani ni nyumbani, sijaua, nataka naweza kuja hivyo, nikasema hapa kuna nini, lazima nimfuate mume wake nijue, na akawa ametuhakikishia kabisa. Tunataka kujua nini ambacho kilisababisha mpaka uko nyumbani kwenu hapo.
Brother, kilichosababisha mimi nirudi da, unajua bwana mume anaumwa. Cause kwanza mimi niwape pole wanawake ambao washazoea kushare, sijui ana bi mkubwa bi mdogo, mimi siwezi, maana mimi na kamoyo kafupi sana. Cause wivu sana, naweza nikaua. Kwanza sema tu mume wangu ana bahati kwa sababu nilivyomfumania mimi sijamfumania ndani kwangu, la sivyo ningetoka na kichwa cha mtu. Kwa ile wivu niliyokuwa nayo ameniuzi kinoma, yani mpaka kiasi kwamba sasa hivi sitaki hata nimuone mbele ya macho yangu.
Ah, pole sana. Sasa yeye amesema kwamba alirudi nyumbani saa 1 akakukuta, nyewe watoto tokeni hapo na vurugu, akakuta kwamba haupo. Ameuliza pale nyumbani akasema kwamba sijui ulienda wapi, amekusubiri hadi usiku saa ngapi hujatokea. Wewe unatuambia kwamba umefumania. Tumwamini nani, tumwache nani?
Mimi niseme yeye ana kila sababu ya kuongea hivyo, maana anajua kweli nimemhukumu kwa kosa ambalo alijui. Maana mi nakumbuka nilimtext tu kwenye simu, oya uko wapi? Mimi naumwa najihisi vibaya, afu ndani dawa hamna. Akaniambia mimi nipo msibani, unaona? Nikaamua acha nijikaze nishuke kwa mama mkwe nini anipe dawa nini nitumie ili niwe fresh. Ile katika pita zangu ndo nikakutana anatoka magetoni yani.
Anatoka kwenye nyumba ya mwanamke.
Yani anatoka na mwanamke mwenyewe nimemuona ana nyashi sijui Nakwambia si wenye vimbaombao tuna letu.
ni mnene. Ina maana tuseme alikudharau wewe akaenda kwa mtu, kwa mwanaume mwenye nyashi zake.
Yeah, yani tuseme kwa muda mwingine ni kama amenidharau, ameona mimi sitoshi. Shida tu nyewe wanaume hamnaga shukrani, hata mfanyiwe nini, yani hata nikulishe nyama, pilau nini, hauwezi ukaridhika. Mwisho wa siku tena nitakuona ushakuwa kwenye kisamvu, mara dagaa. Sasa hiyo inakuwa sio kitu kizuri. Kiukweli aliniuzi, yani kilichoniuzi ni kwamba mimi namwambia naumwa, ananijibu upo msibani. Yani kama sasa kingine bana alifanya kufika nyumbani ananiambia eti nimechoka nini. Afu na mzomo tu nikawa namkazia macho akasema ndio hivi. Sema sisi ni watu ambao tulipewa ushauri. Nikaona pale pale siwezi nikaanza kumlaumu chapu. Atulie kwanza ndo nitajua jinsi gani ya kuropoka. Sasa alivyotulia nikampa maji akaoga, sasa shamaliza mambo yake. Nikamuuliza ndio umerudi? Akasema yeye tayari nimerudi msibani. Ah, sawa. Mimi nikaona haina sababu ya mimi kumwambia, maana nikimwambia pale itakuwa kama italeta utata fulani hivi, maana tulikuwa kutanishwa naye na utata kuhusiana na nywele zake nini, si unaelewa mazingira. Nakuwa namwambia oya, mimi nisuke naona suka, tunaishije humu ndani, mwanaume nani? Mara mimi nivae reni na anavaa, sasa mambo gani hayo? Nikaona ni jau. Kwa sasa nilivyotulia kwanza nikaona siwezi nikamlaumu kwa kosa ambalo alijui.
Nikaamua tu maamuzi yangu, sababu mimi mtu nikimchukia sitakagi hata nimuone mbele ya macho yangu. Cause niliona ananiuzi kwa namna fulani hivi, sikutaka hata nimuone kwenye uso wangu, anaweza akanipa pressure bure, si unaona? Ndio nikaona du, acha nisepe zangu, ndio nikatoka. Cause anapiga simu sana, simu ashazipiga sana, mimi sitaki, yani siziokoti kabisa. Kwa sababu sijakaa vizuri, kichwa changu hakipo sawa. Kikikaa sawa basi naweza nikarudi.
Ah, mambo ni mengi sana. Kwa hiyo mume wako katudanganya sisi, kanidanganya mimi, kawadanganya na mashabiki, kwa sababu lugha aliyoniambia akaniambia kwamba wewe uliondoka tu bila shida yoyote. Alishindwa kutuambia huo ukweli ambao uliweza kutokea. Mimi nafikiria, natamani kujua kutoka kwako, kwa nini huku kumrekodi ile, kurekodi ile, kupata zile evidence, hata kama ikitokea jambo lolote kwa watu. Kuna wengine hawaaminigi, wengine wanataka waamini kwa clip, wameona clip. Kwa nini hujatumia hiyo fursa kurekodi hata clip ili kwamba labda watu wengine wangeweza kuona kabisa?
Yaani brother, mimi niseme kwa ninavyompenda nini, nilijihisi kama nguvu zimeniisha kiasi kwamba hata hayo mawazo ya kushuti sikuwa nayo. Yaani nikajikuta nimepona ghafla, hata masuala ya kuulizia dawa tena sikuwa nayo, si unaelewa? Cause nilishiwa tu power. Hiyo nguvu, yani kuna muda na mimi natamani hata ningerekodi, na kuna muda nasema hata ningerekodi ningekuwa nazidi tu kujipa maumivu nikitizama ile video. Cause nikaamua nivunge kama mtoto wa kike, si unaelewa? Kwa ndo kama hivyo.
Sawa, na wewe mwanamke ambaye umemfumania naye, ye aliongea jambo gani wakati unawafumania pale?
Mimi niseme kiukweli hawajaniona, maana mimi ndo niliwaona, walikuwepo kwenye kiupango kimoja. Kuna upango, kuna maeneo pale kuna upango, alafu hiyo upango imeanguka kwa nyuma.
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa pita kule kwa nyuma tu, kuna kanjia fulani ka upenyo kwa kufika mazingira fulani. Nilipopita kule ndo nikawa nimeona, wao hawajaniona. Sijui umenielewa. Kwa ndo kama hivyo.
Nakupata vizuri. Umepitia situation mbaya sana. Nyumbani hapa wanasemaje kuhusiana na wewe, kwa sababu mume wako anataka urudi nyumbani kwao. Wewe ndio huyo ambaye unampenda, yeye anakupenda. Hapa nyumbani wanasemaje kuhusiana na situation nzima hiyo ambayo imeweza kutokea?
Kiukweli nyumbani bado kikao kinawekwa, watakavyoamua ndivyo nitakavyofuata, ila mimi naomba Mungu asiamue kwa sasa hivi, maana sijawa vizuri, kichwa changu hakipo sawa. Stress zangu zikitulia basi kwa mimi naweza nikarejea mwenyewe, maana ananipigia simu sana, sijui kama ana jambo gani anataka niambie.
Sasa kwa nini hujablock wakati wewe hutaki kusikia stori zake sasa hivi?
Yaani bro, mimi kitu kublock mtu sinaga. Yaani mimi ni kublock nipoteze tu muda na kublock sinaga. Yaani bora niache hapo, pige simu hangaike ili ujue kweli naona, ila nakaushia. Sijui umenielewa?
Nakupata vizuri sana.
Ndio kama hivyo.
Upande wa kwao bi mkubwa, maifi zako labda hawajakupigia simu, na kama wamekupigia simu wanaongeaje?
Mimi niseme kuhusu simu hajanipigia ila na chat nao wananitafuta, maana nao walifikiri nipo nyumbani pale, ila kumbe sipo. Kuna sehemu tu wameniweka kwanza kwa muda. Vurugu vurugu ikiisha au vikao naweza nikarejea kwanza nyumbani, akili ikitulia vizuri ndo narudi sasa ukweni, si unaelewa tena? Kwa ndo kama hivyo.
Ina maana pale kwa mume wako utarudi.
Nitarudi maana mimi bado nampenda, nampenda sana. Kwa hizi hapa ni hasira tu za muda mfupi. Ndo kama hivyo.
Da, aisee. Sasa mi nafikiria uweze kuongea na mume wako kwa sababu kile kitu ambacho alikifanya ni kitu ambacho wewe kimekuumiza sana. Na yawezekana wewe ukawa na maneno ambayo ukamwambia ili kama kuna uwezekano asiweze kurudia tena. Unajua wanaume wengi au binadamu wengi tumeumbiwa tamaa. Ndio, hata kama mtu anafanya lakini iwe kwa mipaka.
Ya mimi naelewa. So hata kama ni kweli kama ulivyosema wewe kwa mipaka, huwezi ukawa eti kwa mfano upo kwenye village ile ile na mle mle vile unakaa unavusha wanawake. Hiyo imekaa really. Inakuwa sasa ni kama vile unamdharau mke wako, sio jambo zuri. Bora hata mkachukua gesi Makere huko mkaichape fresh barida.
Lakini sio maeneo haya nyumbani.
So haya inakuwa sasa haipendezi, haileti picha nzuri kweli. Yeah.
Kwa hiyo kama ni kwenda Makere, Mvugwe, wapi, Nyamidao, uende huko mkamalize huko mambo yenu. Hapa nyumbani, hapa mtaani hakuheshimu.
Yeah, ni kama vile ananidharau kwa upande mwingine. Shida tu wanaume hamriziki, sijui mnatakaga mpewe nini?
Unampa yote.
Amna bana. Yaani nyewe mna uwezo hata mkapewa mwanamke kama malaika vile. Kwa sababu ukipita naye huku ushaona kimbaombao na wakako Kwa amejazia.
Unapenda unataka kitu kimbaumbao,
Ushaona kimbaombao tena umegeuka nini? Yaani nyie sijui mnataka nini? Hamwezi rizika, mvumilie tu kula maharage, maharage, maharage mpaka tu mbadili mara kisamvu mara dagaa. Nyie mkoje?
Lakini wewe kuweza
Mimi naweza, kwani kama
maharage maharage, yani kuanzia tarehe 1 hadi tarehe ngapi?
ni swala la muda tu, si unaelewa tena mazingira. Ndio kama hivyo.
Sawa, sasa hivi baadhi ya watu wako wa karibu ambao ulikuwa nao wanasemaje? Kwa sababu hapa kuna wale ambao walikuwa wanasema sasa huyu Lilian huyu namvizia sasa. Sasa ametoka pale mimi naingia. Hizo simu hujakutana nazo bado?
Mimi niseme tu testi nazipata nyingi hapa za namba mpya mpya zinanitesti, ila mimi ni vile tu kwa sasa hivi sipo sawa na sitaki kujibu mtu kozi kuna mmoja anakuja kupeleleza, wengine wanakuja kwa uzuri ili wavizie vizie, ila mimi kwa sasa hivi sipo huko. Mimi niko hapa tu na cheki cheki kwenye mtandao hapa, comment zimekuwa nyingi mpaka kiasi kwamba sielewi jamani.
Sawa, familia wenyewe hawajapaniki kuona kwamba hili swala wewe umelipeleka mtandaoni moja kwa moja, kwa sababu wewe ndiye mtu ambaye niliona kabisa umeanza kuposti, ukaanza kuweka pale maneno ya kwamba umeondoka, unarudi kwenu, hujaua, nimekuja nyumbani. Wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza. Kwa nini haya mambo hayakufanyika kifamilia, kwamba sasa familia yenu na familia ya mume wako wakutane na hili swala, haya mambo yazungumzike na yaishe?
Ya kozi tu alijua mimi nimeolewa kwenye familia ya Kista.
Okay.
Kozi haya mambo tutamaliza Kista. Sijui umenielewa. Ndio kama hivyo. Kwa hiyo hawakuchukua gumzo sana kivile maana wanaelewa. Yeah. Ndio kama hivyo.
Sawa, mi bado niko hapo hapo kwenye kwa nini ukuacha haya mambo yaende kimya kimya ukayaleta huku public, kwa sababu unajua hili swala ni swala la aibu. Kama uliamua kukausha kuto kumrekodi husband, kwa nini umeamua kuleta hili swala tena huku? It's like umemrekodi sasa, japokuwa hatujaona clip.
Labda mimi nilitaka kwanza nizungumzie, maana yeye ndo alianzisha kama kujiona kama yeye hana hatia, akapanda kwenye media mbele yangu akawa anaongea maneno sijui oh hivi na hivi, alikuwa yupo tu akanikuta sipo. Sasa mimi mtu wa kuongeaongea uongo mimi simtakagi, bora tu naweka kitu real watu wake wanajua kimenyooka. So unapinda pinda hivi maneno inakuwa so fresh. Kwa hiyo alivyoongea vile vibaya mimi kimeniuma sasa, nikataka sasa niweke wazi watu wajue kweli nimeongea ukweli. Ule wa kwake naona kama vile nataka tu ajitetee na kila sababu ya kujitetea, maana hata mimi najiuliza hapa ni kwa nini nimemhukumu kwa kosa ambalo alijui. Ila hivi nishaweka public ataelewa kama sababu ni nini.
Okay.
Kwa atajua jinsi gani ya kuepukana na hilo swala. Yeah.